Mfuatiliaji wa TBC hususan kipindi hiki cha Sabasaba TV inang'arishwa na matangazo kutoka hapa viwanja vya Sabasaba. Nimekuambia zipo taasisi, kampuni mbalimbali, wafanya biashara, watoa huduma wanatumia uwepo wa TBC kujitangaza biashara zao na huduma zao. Hivyo ndivyo watu watakavyojazana katika banda lako ama taasisi yako. TBC tunafika kila eneo. Mimi ni Halid Gangana. Leo nimekaa hapa kidogo kwenye masofa mazuri kabisa, imara kweli kweli. Haya masofa ni kati ya bidhaa zinazotengenezwa na shirika la uzalishaji mali Tanzania, Suma JKT. Na unajua kabisa wana taasisi mbalimbali. Tutazizungumzia hizo kwa uwepo wao wa Sabasaba kwa mwaka huu 2025. Nimevutiwa sana hapa, nikamwambia mkuu samani, najua mambo ya jeshi muda wote inabidi uwe ngangari, uwe imara kusimama na nini, naomba tukae, na kanali amekubali, tumekaa. Basi uje hapa Sabasaba uweze kununua hii sofa kwa bei safi kabisa, na ukinunua ni mkataba ndugu yangu, miaka nenda rudi, unaishi umwachana na masofa ajabu ajabu, unapoteza hela yako. Tuzungumze na ambaye yeye ni naibu mkurugenzi mtendaji wa Suma JKT, lakini vile vile kwa hapa yeye ndiyo mwenyekiti wa kamati ya maonyesho haya Sabasaba hapa Dar es Salaam, lakini vile vile na Nane Nane kwa mwaka huu 2025. Si mwingine ni Kanali Shija Lupi ambaye tuko naye hapa. Kanali, habari yako?
Nzuri sana.
Hongereni sana kwa kazi nzuri.
Tunashukuru.
Sawa sawa. Tumeanza na nje kule kuna mashamba tunaweza kusema ya mfano, kuna mifugo, yes, kuku na mifugo mingineyo pale, lakini kuna ulinzi kule, mbwa. Ndani hapa tumeingia, kuna furniture nzuri, viatu na huduma nyingine nyingi sana. Hebu tuambie, Suma imewezaje kuleta bidhaa nyingi za namna hiyo kwa ubora na kwa kiwango kile kile, kwa uzalishaji ambao unakidhi mahitaji ya watumiaji?
Kwanza nashukuru leo kuweza kututembelea banda letu hili la JKT. Kama unavyojua JKT hatupoi, tunang'ara kila mwaka. Na ukiangalia JKT imeleta bidhaa mbalimbali nyingi sana. Bidhaa hizi za JKT zinalenga hasa zimezalishwa kulingana hasa na maeneo mbalimbali. JKT ina vikosi kwanza, ina vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa ambako viko Tanzania, vimetapakaa katika sehemu kubwa ya Tanzania. Vikosi hivi vinatoa na vinazalisha vitu mbalimbali, bidhaa za kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. Wamejikita sana katika swala hilo. Kwa hiyo vikosi vingi vimeleta bidhaa zao hapa. Na ukumbuke kwamba bidhaa zile kule tukiita kwamba zinazalishwa vikosini, maana yake vinazalishwa na vijana wetu wanaotumikia Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria na vinginevyo. Kwa hiyo wote wale wanazalisha kule bidhaa mbalimbali na tumemanage kuvileta hapa bidhaa zile ziko hapa. Bidhaa zile, lakini JKT kama nilivyokuambia kwamba kwa upande wa kilimo tunafanya vizuri. Na kwa namna hiyo basi tunapata muda mzuri wa kutengeneza shamba darasa kwa hapa, ili mradi kila mwananchi wa maeneo haya anayetembelea maeneo ya Dar es Salaam kama anataka kujifunza ataweza kufundishwa na wataalamu wetu wa kilimo na mifugo ambao wako hapa, tumekuja nao. Ukitembelea pale kama ulivyosema pale, kama umeweza kutembelea pale nje, umeona vizuri kwamba kuna shamba ambayo linafanya vizuri. Sio shamba tu, maana yake tumetumia mbolea bora na tumetumia mbegu bora na tumetumia mafunzo bora ya upandaji mpaka tutakapofikia uvunaji. Ndio maana unaona shamba darasa lile linafanya vizuri. Kuna mazao ya bustani nadhani kama umeona vile vile kuna mambo mengi yako pale. Kwa hiyo yote yale mwananchi hawezi kukosa fursa ya kufundishwa. Tumeleta wataalamu wetu wako pale nje, nadhani mmekutana nao, wanawafundisha wananchi namna bora ya kuwa na kilimo cha biashara.
Sawa sawa, tuzungumze na bidhaa za ndani na hapo humu kwenye banda, mtu akiingia humu atakutana na vitu gani?
Kwenye banda, kwanza ukiingia kwenye banda letu la Jeshi la Kujenga Taifa utakutana na bidhaa ambazo zimezalishwa katika sekta zetu mbalimbali. Katika sisi kwa mfano JKT na shirika lake la uzalishaji mali la Suma JKT ambao ni Suma JKT. Ye Suma JKT ina kampuni mbalimbali nyingi zinazofanya biashara na zinazozalisha. Lakini kwa kifupi sisi huwa tunazigawa katika sekta zetu kama tano hivi. Kwanza tuna sekta ya ujenzi, utakutana na bidhaa za sekta ya ujenzi. Bidhaa gani? Sana sana utaonyeshwa namna bora ya ujenzi wa nyumba bora na watakuonyesha namna bora ya kutumia kampuni yetu ya Suma JKT Construction Company Limited katika sekta hiyo ya ujenzi. Lakini kuna kampuni ya umeme katika sekta hiyo hiyo ya ujenzi. Vile vile tunafanya vizuri na watakufundisha namna bora ya kuweza kupata ujenzi bora kwa kutumia umeme kwa jitihada nzuri. Kingine utakutana na kampuni yetu ya Suma JKT Consultancy Bureau. Suma JKT Consultancy Bureau ni kampuni ya ushauri majenzi. Sisi tunafanya vizuri kitaifa, tunafanya vizuri. Lakini ukija kwenye sekta ya mifugo, kilimo, mifugo na uvuvi, utakutana na sehemu ambako mifugo inazalishwa. Kuna bidhaa mbalimbali zinazotokana na mifugo yetu kama ng'ombe, lakini vile vile tunafuga samaki. Watakufundisha namna bora ya ufugaji wa samaki uko pale. Vile vile katika eneo la ufugaji tuna eneo zuri sana ambalo watu wengi wamelipenda, na teknolojia hii ni ya kisasa ambayo tumeianzisha sisi hasa na kupitia kampuni yetu ya Sumaponic ndani ya Suma JKT. Sasa wanatengeneza uzalishaji wa ufugaji wa samaki kwa kutumia matenki au kwa kutengeneza vizuri tenki la kujenga. Uzalishaji huu umeonekana una tija kubwa kwa sababu wanaweka vifaa mbalimbali vya kuingiza hewa na maji yanatumika kama katika kuzungusha katika eneo lile. Kwa hiyo unafuga samaki wengi sana kwenye eneo dogo. Kwa hiyo hilo eneo unapata faida kubwa kwa muda mfupi. Sasa hiyo teknolojia ipo hapa na wataalamu wapo na tunafundisha. Kwa hiyo ni neema kwa wananchi wenye ambao kama wanataka kupata hiyo fursa, atatengenezewa kwanza, atafundishwa na vile vile wanaweza kukutengenezea huo mradi kwa gharama ndogo kabisa, na ukaanza kupata faida nzuri na kubwa, unaona. Lakini bado katika sekta hiyo hiyo utapata sehemu kubwa ya kilimo tunachokifanya. Tuna kilimo kizuri cha biashara kama mpunga na mahindi, tunazalisha vitu mbalimbali katika kilimo.
Sasa lakini pia tumeona masuala ya mavazi pia.
Ndio. Sasa hiyo ni sekta nyingine. Kuna sekta ya viwanda.
Kwa hiyo nyinyi kila sekta.
Sekta ya viwanda ndio utakumbana kwamba tuna Suma JKT Bottling Company Limited, utapata uzalishaji wa maji, lakini vile vile utakutana na kiwanda cha Suma JKT Garments Limited ambao wao wanazalisha nguo, ushonaji wa vitu mbalimbali na broidering t-shirts, kama wanataka kuweka mapambo yako yoyote wanakufanyia. Lakini vile vile kuna kiwanda cha taa tunacho, utaona uzalishaji ule. Lakini kuna kiwanda chetu cha kuzalisha cha kuchakata nafaka, utaona nafaka mbalimbali zilizochakatwa kulingana na uchakataji, yani kuongeza ubora wa mahindi. Kwa hiyo vile vile unaweza ukizunguka utakutana na kiwanda cha furniture. Unaziona furniture ulizo za Kiswahili ni nzuri, tunajigamba nazo na standard ya ubora kabisa wa kimataifa.
Sawa sawa sawa.
Lakini vile vile huwa tuna sekta nyingine ni sekta ya elimu. Sekta ya elimu nayo utakutana kwamba kuna shule zetu za sekondari Za Jitegemee na Kawawa zinafanya vizuri kitaifa. Kwa hiyo watoto wanaweza ukapata nafasi ya kupeleka watoto wako kule kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita. Lakini vile vile kuna sekta za biashara. Sisi tunafanya biashara kama shirika. Kwa hiyo utakutana na kama Suma JKT Cleaning and Fumigation, kama unaona ni tunazoa taka na kufanya shughuli mbalimbali na
Kwa kifupi bwana, mpo kila
cleaning and fumigation, Suma Guard, kampuni kama Suma Guard za ulinzi, utaona pale kuna Pharmaceutical Limited, kampuni za Pharmaceutical Limited. Yani kwa kifupi
kila idara.
kuna port services, kuna insurance, kuna kila kitu.
Sawa sawa. Na insurance ni mizao yao mpya kabisa hivi. Tulipata ufafanuzi mkubwa jana kwa mkuu wa bima hile, ambapo nao wamejipanga vizuri kabisa kuhakikisha sasa wameanzisha kampuni hiyo baada ya kutoka katika mambo ya wakala, sasa wamekuwa bima kamili kabisa Suma JKT. Basi unatakiwa ufike katika banda lao hili uweze kujionea yale yote ambayo amezungumza mkuu hapa, kuanzia furniture, kilimo, ufugaji na mambo mengine mbalimbali. Yes, hiyo ni Suma JKT. Je, sasa kwa kumalizia hapo, na mwambiaje wa Tanzania kwamba wasiwe na hofu, shirika hili lina uwezo kuzalisha kwa kiasi chochote kinachohitajika hapa nchini?
Ni kweli JKT kupitia shirika lake la uzalishaji mali la Suma JKT linajizatiti kuzalisha bidhaa bora kabisa na ambazo kulingana na soko la kisasa na teknolojia tunayotumia ni yenye ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo hata ukiangalia, ndiyo maana hata bidhaa zetu ukiangalia zinafanya vizuri katika soko na vile vile hata katika maeneo mengi, hata ukipata nafasi ya kujua kule nyuma tumekuwa tukishinda washindi wazuri kwa ajili ya maonyesho haya ya Sabasaba. Kwa sababu gani? Bidhaa ni bora na inaendana na ukisasa.
Tupate ujumbe kutoka kwa meneja wa banda hili hapa la JKT katika kukaribisha Mtanzania kuja kutembelea Sabasaba.
Kwa majina naitwa Luteni Kanali Lucy Batakanwa, mkurugenzi wa masoko makao makuu ya Suma JKT, pia ni meneja wa banda la Jeshi la Kujenga Taifa katika viwanja hivi vya maonesho vya kimataifa ya biashara Sabasaba. Napenda kuwakaribisha Watanzania wote na wadau kutembelea banda letu la maonesho hapa Sabasaba ili kujionea bidhaa zinazozalishwa na Suma JKT na JKT kwa ujumla.
Naam, tumeshapata maelezo makubwa kabisa na mengi ya kutosha kabisa kuhusiana na Suma JKT. Nikwambie utembelee banda lao hapa. Mimi ni Khalid Gangana na hii ni TBC.